Bwana Mswahilina, Mswahilina, kinachoendelea unakiona?
Acha nigune kwanza. Nakiona lakini nakwambiaje? Acha nigune. Kuna jambo haliko sawa hapo.
Bwana, minong'ono minong'ono ya chini chini, watu wanasema jambo haliko sawa.
Minong'ono ya chini chini.
Jambo gani ambalo haliko sawa hapa Mswahilina?
Hili ambalo naliona mimi mbele yangu hapa. Na ndio hilo hilo ambalo nikisoma comments mbalimbali na pia zile ambazo watu wakiongea kwa chini chini, ni vazi la Aziz Ki haliko sawa.
Vazi la Aziz Ki.
Haliko sawa. Hasa mie sijui, unajua mie nachojiuliza, Fundi Joni, kwani Fundi Joni ana mpango gani na hii ndoa?
Fundi Joni.
Kwani Fundi Joni ataka kutuharibia hii shughuli kwa nini?
Designer ni Fundi Joni.
Fundi Joni huyo.
Lengo lake nini?
Kwani Fundi Joni hukuona kwamba rangi ya huyo mtu na hiyo rangi ya nguo aliyokuwa kachagua kwamba haiendani?
Kwanza angeangalia, wachana na muonekano ama shepu ama ukubwa wa nguo, tunaweza tukasema tamaduni na desturi zao, lakini hii rangi hii rangi hii rangi na warakini,
Tamaduni kweli ndiyo rangi. Kwanza utuambie Fundi Joni alotoa naniu design hiyo ni nani, lakini pia alotoa naniu alotoa suggestion ama pendekezo la rangi ya hiyo nguo ni nani Fundi Joni? Ni wewe mwenyewe ama alikupa nani Fundi Joni? Maana namba zake tutampigia ama tumpigie Fundi Joni.
namba zake huna? Apigiwe simu, apigiwe simu, ikiwezekana akabadilishiwe huyu bwana huyu.
Lakini sasa shughuli yenyewe ndio inaendelea hapo, mwali yuko mchezoni.
Dada yetu amefana, dada yetu amependeza, lakini shemeji warakini huyu.
Wallahi kapendeza. Mashallah, mashallah, naona watu wamejaa wengi kweli kweli katika shughuli hii. Hii ni mahari tukumbuka, lakini kesho ndio shughuli yenyewe.
Hii ni mahari, lakini dosari.
Dosari tumeiona sio pashukunako na sie
Tumpigie Fundi Joni, watu waendelee kusikiliza na kuendelea kutufuatilia wakati kamdomo kamdomo koma.
lakini kamdomo. Kamdomo. Usije ukasema nani tunasema hapa kutafutwa, lakini shughuli inaendelea huko, bwana mtu fulani asema huko akusema hivi na nini, mimi sitaki kamdomo. Nafunga.